إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله،
وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. الآية. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, ameamrisha jambo kubwa la tauhid, kumpwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Na hii Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha mitume wake wote kuwalingania watu wao juu ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kuachana na mila za upotofu, mila za shirki wanazofanya wenye kumkhalifu ama kukhalifu mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa, hawakuamrishwa wale waliokuwa kabla yenu isipokuwa wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, wamtakasie Allah subhanahu wa ta'ala dini yake, hunafa, hali ya kuachana na mila za upotofu na kushikamana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, mafundisho waliokuja nayo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, jambo la shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni kinyume cha tauhid, ni jambo ambalo lina madhara makubwa kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hatari kubwa za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kubainisha kuwa inna shirka la dhulmun adhim, kuwa shirki ni dhulma kubwa ambayo ataifanya mja katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, akapeleka ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akataja yeyote mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi dhambi la kushirikishwa yeye na yeyote katika viumbe wake. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala, yeyote ambaye atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuwa amefanya madhambi makubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad iftara ithman 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala ataja kuwa yeyote mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajue kuwa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi la kushirikishwa yeye na viumbe wake. Shirki aina yoyote mja akaifanya mbele Allah subhanahu wa ta'ala haina msamaha, na Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi mengine isiyokuwa shirki. Waman yushrik billah, na yeyote mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ajue kuwa faqad iftara ithman adhima, ajue amefanya dhambi kubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hatari za shirki, ndugu zangu Waislamu, ni kuwa yeyote mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali huyu amepotea upotevu wa mbali sana, bimaana amekhalifu amri na mafundisho ya mitume Allah subhanahu wa ta'ala kwa umbali ulioje, kwa sababu amekhalifu msingi mkubwa katika misingi waliokuja kuifundisha mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni tauhid. Kwa hiyo atakuwa amefanya makosa makubwa na amepotea upotevu wa mbali na ulio wazi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah subhanahu wa ta'ala aya hizi mbili amezirejelea katika sura moja. Allah subhanahu wa ta'ala akataja kuwa hasamehe dhambi la kushirikishwa yeye na chochote katika viumbe wake, na kuwa yeyote mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala sema faqad dhalla dhalalan ba'ida, huwa amepotea upotevu wa mbali. Maana dhambi la shirki ni kuwa mtu akilifanya basi ajue kuwa amefanya madhambi makubwa na pia amepotea upotevu wa mbali. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, hatari za shirki ni nyingi, na miongoni mwa hatari za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa yeyote mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajue Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia pepo, haingii katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mja akimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ajue kuwa haingii katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili kwake ni haramu, bali makazi yake ni ndani ya moto wa jahannam, wal iyadhu billah, na pia hatapata mwenye kumnusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea maneno yake, maneno ya mtume wake Isa ibn Maryam alayhi salam pamoja na Banu Israil, akiwaambia jamaa zake Banu Israil, ya Bani Israil ubudu Allah rabbi wa rabbakum, enyi Banu Israil, enyi watoto wa Yaqub, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Ubudu Allah rabbi wa rabbakum, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, mola wangu mlezi na mola wenu. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Akawabainishia kwa innahu man yushrik billah, yeyote mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia kuingia katika pepo yake, waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia mja kama huyu anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'awahu an-nar, na makazi yake ni motoni, waliyadhu billah. Wama lidhalimina min ansar, na wala hatapata wa kumtetea mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, jambo la shirki ni jambo adhim, ni jambo kubwa na ni dhambi kubwa ambalo mja atakuwa amelifanya katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia mitume wake alayhimus salatu wassalam, akataja kuwa katika wema na ujumbe aliowapa mitume wake alayhi salatu wassalam na amali njema ambazo alikuwa akizikimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, lau kama angemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi wajue kuwa amali zao zote zingepondoka mbele Allah subhanahu wa ta'ala, wasingepata chochote katika khairi, katika ajili kubwa alizowaandalia Allah subhanahu wa ta'ala mitume wake, kwa sababu ya kumshirikisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala haiwezekani, haiwi kwa mitume Allah subhanahu wa ta'ala kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya ni makemeo makali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika kitabu chake ili kututahadharisha sisi, mimi na wewe, katika kujiepusha na dhambi kubwa la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo adhim, ni madhambi makubwa ambayo haifai kwa yeyote katika Uislamu kujiingiza katika jambo kama hili. Na hili tunatupelekea sisi katika kuisoma sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuhimizana katika kuisoma tauhid, Kuisoma tauhid na kuisoma shirki, kuisoma tauhid ili tuifanyie kazi na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotuamrisha, na kujiepusha na shirki ambao madhara yake ni kama tulivyotaja. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili litakana kila Muislamu atanabahi nalo na alitilie umuhimu, ajue kuwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala dhambi la shirki halina msamaha, bali hatari yake ni kubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.